Mi na we so turoroe kabisa RawRoa.
So nikipitia pitia pale hivi kwa mtandao nikaona, sijui kama umeona fight fulani imekuwa ikiendelea ya huu bwana ya Zari anaitwa Shakib, if I'm not wrong, yeah, Shakib.
Mm. Shakib mwenyewe. Mm.
So alitokea pale hivi aka challenge Kenyan artist.
Mm. Mm.
But before tuingie kwa ye kuchallenge Kenyan artist, ikanipea nini very interesting.
Mm. Aha.
So nikafikiria wewe at any point, juu wife yake alikuwa pale hivi, at any point ushaitwa na dem akakwambia uende umpiganie vita yake, ama ushai date dem mwenye anataka kukuweka kwa ngori kila time anataka umpiganie?
Mm. Mm. Eh. Mm-mm. Sijawahi kuwa na mwenye naweza kumbuka nishaijitoleaga mhanga, ilikuwa dem fulani alikuwa anajiita Mideva. Sorry. Tukiishi Barshosho. Nilikuwa naingia hizo mashughuli kitu iko. Nisikia tu kuna jamaa fulani anajaribu mimi huyo tai chi.
Lakini pale tuseme pale hivi umejichocha manze, unaingia pale unapata ni mboge ama ni jamaa amejaa pale hivi manze.
Unasundwa.
Na alafu unajua kitu mbaya la kuitwa vita kama hiyo, alafu wewe umekubali, si wewe ushakubali.
Eh, manze.
Sasa umeenda na dem pale, alafu unajua dem haachangwi nyuma.
Eh.
Mmefika pale unasema nini? Ako wapi huyu jamaa?
Eh.
Unapata manze sio venye ilikuwa. Leo unajua huwezi back down kwa ile fight.
Huwezi epa pia. Wewe ni ndume. Pigana hiyo vita umalize.
Alafu unakuanga hapo hivyo unapigana. Dem yeye ni nduru tu, hakuna kusaidia.
Mm. Maze.
Yaani dem yeye ni nduru tu.
Kama hiyo video ya nani hiyo ya Shakib wa nani alikuwa in so much pain.
Ya Shakib. If ungekuwa fighter, professional boxer, do you think unaweza involve family yako kukuja ku obvious watawatchia kwa TV, but do you think wewe unaweza tag family yako along kukam kuwatch?
Wa. Mm. Mm. We
Ni tricky.
ni noma juu ujuagi fall yako inatokea wapi. Sasa unaona Shakib fall yake ilitokea Zari akiwa hapo tu anamcheki.
Alafu kuna kuwaga na pressure fulani. Yeah, time yenye umebeba watu wenye unawapenda, yani kuna kuwaga na pressure, utaki uone
Unatakaga lazima nitandike huyu jamaa. Wazee. Hapo utakaye kudharauliwa na wife.
Exactly. So ni kitu nilifind very but Zari hapo hivyo alikuwa anakaa analialia, so alisympathize naye kidogo.
Mm.
Alipewa KO moja hapo hivyo safi na akachallenge tena Kenyan artist.
Alizima. Sasa kama alizimwa na huyo
Sasa si nani pale akakubali challenge Arrow Boy.
Arrow Boy.
So unaona
Arrow Boy anakuwaga boxer ama ni mbwembwe?
kuna akiwa pale kwa gym I guess kuna video zenye anapostingi aki train boxing sijui, but pia venye alikuwa kwa Alex Mwakideu, sijui aliguzia hiyo story ya vita ile time yenye akiulizwa kuhusu ule karao mwenye alimpiga kiboko.
Mm. Mm.
I guess nafaa nirudie hiyo story tena ni confirm, but nadhani ni kama kona ka history na boxing kidogo.
Mm. Ah, juu pia ni jamaa ametoka toka ghetto kiplani plani.
Yeah, so
Mm.
na ni jamaa amefanya fanya kazi. So pale Shakib, ama unaona nani anaweza kula KO? Ni Shakib atakula KO yake ya pili ama?
Mi ni Mkenya so lazima tu ni support Arrow Boy siku zote.
Alafu kwa wase wote wenye walikubali, I guess Arrow Bwoy ilikuwa match poa sana sababu ya fiziki yake.
Mm. Ah, inaendana na huyo Shakib.
Niko sure wako inaendana na huyo Shakib, na niko sure wako in the same, inaitangwa nini hiyo? Weight ama inaitangwa aje? Wako in the same hiyo nini?
Mm. Hizo pounds same. Mm.
So I guess hiyo ye Arrow Bwoy kukubali, hiyo ilikuwa challenge poa.
Mm.
So tuna look up to it tuone inakuwaje.
I can't wait maze nione wakiingia.
Na Arrow Bwoy akamuon pale akamwambia usijaribu kukuja na wife yako tena.
Please do not.
Hatutaki kuumiza madam roho mara ya pili ama ni aje?
Hiyo saa watakuwa wamemnyang'anya roho.
Hiyo sasa watakuwa wamemnyang'anya roho zaidi manze.
Ehe.
So kuna video ingine hapa hivi niliona.
Mm.
Na honestly speaking, kwa hiyo video watu walikuwa na make a lot of jokes, but ni story nimekuanga nikitaka kuiongelea sana na nikasema at some point nitakuja kuisema in a public space ama kitu kama hiyo.
Mm. Ehe. Mhm.
Ilikuwa kuhusu athlete wetu fulani. Acha nikuweke hiyo video, alafu utanielewa.
Mm. Mhm.
Yeah, you a hard man to beat. You know that?
What?
You're hard to beat. Like, it's hard for people to beat you in races. You know what I mean?
Yeah. No, your English is so fast.
Like, okay, my English is too fast. Okay, my bad, my bad. Emmanuel, what's going on?
Right. I'm good.
Yeah? Nice win today, 142.
140, 140, 140 for me is a great time for me for this winning today.
Yeah.
I managed to run 142 again. I'm so happy for my results.
Yeah, you a hard man to beat. You know that?
What?
You're hard to beat. Like, it's hard for people to beat you in races. You know what I mean?
Yeah. No, your English is so fast.
Like, okay, my English is too fast. Okay, my bad, my bad, my bad, y'all, my bad. Okay, I'm saying, like, it's hard for people to beat you in races. Like, you know what I mean? Like, you're a really tough competitor.
Yeah.
So what makes you so tough?
This is I expect to be that to be very tough because this is final Diamond League and one you came here to win.
Okay. Uh-huh.
So I.
So
Hey, for the first time nimesikia Wanyonyi anakimbia hiyo ni 800.
si bedhe hiyo nini yao kwa Waluhya mostly ni 800 meters.
Mm. Eh,
But pia nani saisi amekuwa akitokea tokea, amekuwa akitusumbua pale. Anaitwaje? Omanyala. Omanyala.
lakini si unaona Omanyala anakimbia short race.
Anakimbia short races. By the hizi races refu refu zinajulikana.
Mm. Watu wana expect kitu wakale.
Wakale juu wako na gas.
Mm.
Unajua pale kwa milima si mchezo. Training wanapiganga pale si mchezo.
Eh, Koganoma. Mm.
So hii video watu walikuwa na make a lot of jokes kuhusu kizungu ya huyu jamaa pale hivi na venye hakuwa anaelewana nao jamaa.
Mhm. Mm.
But nikakuwa na concern sana because kuna kuanga na footballers, kuna kuanga na athletes wenye wanatokanga countries zingine zenye sio English speaking countries, na inaonekananga iko poa kabisa, na hata ina most of the time wengine wanakuwaga na translators ama kitu kama hiyo.
Mm. Eh. Ah. Mm. Mm.
So sijui mbona ikiwanga ni Kenyans ama Africans inaonekananga ni big deal, mbona huyu jamaa hii sasa inakuwa rada hujui so watu wana make joke sana.
Africans, ati mtu akiwa na broken English inakuwa ni aje hujui kizungu. Mm.
Nikafind sio kitu poa kabisa manze, because ilikuwa in fact ilikuwa si unajua Kenyans wana joking a lot, maybe ni kujoke but most of them unajua inakuanga serious.
Mm. Even Kenyans walikuwa na comment up. Uh, uh,
Hii kitu ime affect watu wengi design, unapata msee ako so good in something but hiyo language barrier ina unapata inabidi ana lay back kidogo.
mm. Inamchachia ya.
Unapata huyu msee, hiyo kitu ime happen hadi kwa interviews nyingi sana.
Mm. Mm.
Unapata msee ako so good in his job ama her job, but the fact that haizi jiexpress in English inakuwa ni issues.
Mm. Inakuwa tatizo.
I guess it's time tuache sasa kuangalia ati huu mambo ya kizungu sana si.
Eh, juu mi najua watu kadhaa kama Gabriel Jesus akikuja akiwa Man City akiwa ungesikia venye ana communicate na referee hata hii time yenye amekuwa Arsenal, the way ana communicate na ref inakuwa ni kama anang'ang'ana kushikanisha words, but referee anamsikiza.
Na unaona
Utasikia referee akisema, "No, no, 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 I don't understand what you're saying." So hiyo discrimination ya ufala ati oh, huyu jamaa hajui kizungu mbona, na mwezi enda kwa Gabriel Jesus mwende mwambie hivyo.
Watu wanaanza kucheka. By the way, Kalenjins nimeona wamekuwa wakistruggle na hiyo kitu sana wakienda kurace huko hivyo nje.
Mm,
But mi husema ni aje kama unajua for example mtu kama Eliud.
mm,
Sai Eliud anaweza jiexpress poa, but mi nasemanga if umeenda pale hivi nje talent yako ni kukimbia, sio kutoa speech ama nini.
eh,
Hiyo talent yako iko based on your speech.
eh, exactly.
Ni abilities tofauti sana. So ikiwezekana hata mi naona Kenyan, kwanza Kenyan government inafanga kufanya watu watembee na translators, to be honest.
Mm,
Unapata mtu wa struggle kujiexpress pale hivi.
maze, eh,
Because imeanzanga kukani kama ni big deal sana mtu asipo, na hata si imeanza, ni from a very long time imekuanga hivyo sana. Unapata mtu pale ame struggle, na mi sionagi issue to be honest.
okay.
Because kuna watu hata huwa wana joke. Kuna huyu sijui alikuwa nini Meru, ni Kiraitu, anaitwanga Kiraitu.
Mm,
Kuna wanga na rumors pale ama sijui, I guess it's true.
mm,
Alisoma pale na Obama The same year ama walikuwa the same.
Kiraitu Murungi.
Kiraitu Murungi si alikuwa pale hivi Harvard School. Tukiendelea kuongea nita confirm. Na unaona alikuwa Harvard School but hiyo accent ya Kimeru hadi wa leo ijawahi mtoka, na alikuwa Harvard na alikaa for some time huko hivyo.
Manze. Mpaka leo iko.
But venye anaongea I define yeye venye ako ama brain yake ni ile tu first language yake ama ni aje?
Ukweli, kweli.
It's time watu waache kufocus sana na vitu kama hizo.
Mi kizungu yangu niachie manze.
Si mbona wazungu wanajua Kiswahili?
Hawajui.
Hawajuangi Kiswahili. Na sijui mbona wazungu wanajifunzanga Kiswahili na accent ya Kiluya.
Hawezi waforce.
Hiyo kitu
Hata wazungu wote huongea hivyo.
wazungu wote wakijifunza Kiswahili wanajifunza ama Waluya ukweli
Ni wazungu.
ni watu wa coastal juu wao hata Kiswahili nao wanajua kusema ukweli.
Hawa jamaa wanajua Kiswahili.
Ndio maana wazungu wakijifunza wanajifunza na accent yao.
Wanataka tu wakuwe huko.
Because unaweza kaa na Mluya manze unasikia amekurushia word ulisikia mara ya mwisho sijui ukiwa primary ama ni nini. Zile words zenye ulikuwa unang'ang'ana kukumbuka uandike kwa insha.
Manze, unakumbuka kwa insha ndio sasa anarusha hapo.
Hiyo ni word yake ya kawaida.
Yaani mmoja wapo.
Mnamo. Mnamo. Nani urusha mnamo on a normal day? By the Luyas wanakwanga interesting sana. So alafu kuna hii kitu ya watu wa Nduthi Gang. Watu wa Nduthi Gang wanakwanga hawakosangi ku make headlines almost every week. Kuna jamaa fulani pale hivi Thika Road. Aligongwa na Super Metro na Super Metro pale ikasetiwa ablaze manze.
Manze niliona hiyo video manze. Sijai katisika hivyo. Yaani sijai kasirishwa hivyo na nini.
Acha ni tuiangalie pale hivi tuone ili manze inakaa walichoma kabisa.
Manze. Yaani complete. Na ndio washe hiyo moto shuhali. Nani walikuwa ni hiyo gut? Hiyo gut ya kutoka tu na lighter aashe nini arushe ndani ya gari.
Ndo mi wanasema I guess huwa tunakaza sana wasee wenye wako huko juu kufuata the rule of law, but sisi wenyewe tunafuatanga the rule of law kweli?
Haianzi kwetu.
Haianziangi kwetu
Una expect sasa aje ikufike huko.
because hata kuna jamaa fulani hapo hivyo alitokea, apparently alikuwa kwa the same matatu. So jamaa alitokea akasemaje, tupa ID huko Kakamega. I was in the Super Metro and honestly the Nduthi guy was drunk driving and he lost control, akaanguka chini ya Super Metro, nyuma akaingia chini ya metro, and since ilikuwa mteremko, the driver really tried to stop the bus while on high speed, and that's how the Nduthi guy died on spot. But people just wanted to blame Super Metro bus for nothing. Na hata some people who were drinking with him today came and said venye the Nduthi guy who lewa and just healed from another accident. So apparently huyu jamaa alikuwa kwa accident ingine, hata hakuwa alikuwa anapona pona tu.
Kwa hivyo hii ni kawaida yake kabisa.
Yeah, so akamalizia akasema, kindly tell people to be fair hata kama hawapendi Super Metro, mbona mchome na mnajua makosa si yao? Because ukiangalianga hata in Kenya ukigonga anybody na uko karibu na watu wa nduthi, inabidingi hata unaacha gari yako ukimbie because inakwanga mbaya hiyo design.
Manze.
Na hata ukitaka kujua hata wakwangi interested na wewe, sijui inakwanga to some level inaanzanga kukaa wivu, hata watakufuata, watachoma hii gari yako.
Ati hao wanataka tu property yako, property yako
But for what manze, si tunasemanga watu wa huko hivyo juu wanafaa kufuata the rule of law, but unadhani hiyo ni kitu poa manze?
hiyo nayo si kitu poa mazee. Wewe unacheza hiyo ni mita kaa 10, mita 12. 12 m mazee, mtu alibai mati yake akaiweka kwa rodi, wewe unakuja unaitocha yani
Ni kitu sad sana kusema ukweli.
sana sana mazee.
Juu unajua hii at the end of the day hii Super Metro si ya dereva.
Until ukuwe na kirai yako kwa rodi ndio utajua yenyewe uchungu ya kuwatisha. Yaani hata pesa iko hivi siku moja ndio utajua yenyewe ni painful.
Ni ukweli because hii ni investment ya msee manze. Hakunanga any business person mwenye anatakanga kupata call kama hiyo manze, ati ni aje bosi, Hebu wanasemanga ingia WhatsApp.
Manze.
Pale kimeumana manze, alafu unaona kitu kama hiyo. I guess hii kitu ya kurush kuchukua, kama kuna hii kesi fulani ilikuwa ya ule boy mwenye aliuanga watoi kadhaa. Alikuwa anaishingi, alitoka Western akaenda side sijui za Machakos wapi, and then akahamia huku hivi Tao pia. Alikuwa responsible kuwa mavijana kadhaa. Nakumbuka hata I guess tushai discuss hii story off camera. Na watu venye huu boy at some point venye alishikwa alitoroka akaenda akarudi kwao. Ilikuwa kesi kubwa sana, ilikuwa ni venye nasahau jina huyo jamaa.
Oh.
Alikuwa na target mavijana wadogo, watoi wadogo sana.
Uboy fulani sijui budake alikuwa wa Western, madhake alikuwa
Yeah, alafu akaenda kwa bwana mwingine side za Ukambani.
za Ukambani.
Yeah, so really after alishikwa akaanza kusema oh, kuna mavitu zilikuwa zimemuingia hakuwa yeye.
Oh, nimekumbuka hiyo story.
Yeah, so venye alitoroka akaenda akarudi Western, akapigwa mob pale hivi. So na argument yetu na Go ilikuwa, Go alikuwa anasema maybe ilikuwa the right thing yeye kupigwa mob justice, but mi nilikuwa na differ, nasema justice ikifanyika hivyo hata familia ilikuwa inalia sana.
Mob. But then later nika agree na JohBarg juu huo jamaa angeumizwa tu pole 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 juu yeye alikuwa shajua wakinishika si mi nauliwa, so wangeamua tu wakae naye wafuate law venye inafaa, ndio sasa huo jamaa akasikizie.
Yeah. Na unaona pale familia ilikuwa inalia sana, haijapata justice manze.
Ukweli familia kadhaa
Because hata si justice peke yake, walikuwa wanataka ile closure. Unajua kuna venye wazungu wanafanyanga, wanatakanga kuread mind ya serial killers. Upate hata kukitokea cases kama hizo, wanajua how to deal with it, wameisoma, wanajua serial killers wana behave hivi, kuko hivi.
wanajua how to deal with
So yeah, hiyo kutake vitu hivyo rationally bila hata kujua consequences ama ni kitu tumetake for granted for so long na inafaa ina stop.
Ukweli.
Yeah, hata nduthi guys na wanakuanga so notorious kwa hiyo kitu.
Nafanya sio nduthi, watu wa nduthi wote, kuna wale wapoa.
Nduthi guys,
So hao wapoa mazee,
tuna respect watu wa nduthi sana. Juu watu wa nduthi wana providing security fulani, because ukifika hivi mtaa yako usiku, wao ndo wanakuanga hapo hivyo stage.
wanakungoja tu.
Wanakutegea hata kama ni saa ngapi. But I guess it's time tuache kuchukulia vitu hivyo na hasira.
Hasira nyingi. Wewe chukua jamaa kama amekosa accident, mtoeni hapo, mpelekeni stenje.
Ni ukweli.
Achukuliwe machaji huko, ajue itakuwaje.
Manze, because hata most of the time unapatanga hata huu jamaa wa gari 80% of the time huu mtu wa gari hakuangi kwa makosa, because sisi wote tunajua saa ingine usiku una drive pale hivi, wrong lane unapatana na mtu wa boda manze.
Akuagi.
Na hata saa ingine amezima nini, amezima taa yake ya mbele headlight, anategemea tu reflector yake uimulike. So inakuanga so wrong by the way kuchukulia vitu kwa mikono yetu hivyo mbio. Na ni kama instance ingine ya venye wasee wanaibiwangwa tao.
Very wrong.
Sijui kuna story fulani Mkuru ashaipiga. Msee alikuwa ametoka supermarket vizuri. Si unaona ile harakati venye hata mi na wewe naonanga tunafanya hivyo sana. Ukitolewa risiti pale hata ungoji ama unachukua unatupa kwa dustbin ya nini ya supermarket.
Watu baba.
So mtu apparently ama ilikuwa madam alichukua pale akaanza kuitana mwizi mwizi huyu jamaa, na
Receipt.
akaprovide ile risiti. So huyu jamaa walimtengeneza mbaya, walimtandika ile hakuna. Alafu by the time huyu jamaa, na ujue ni yule jamaa ni ile end month umepitia tao unataka kusurprise familia pale.
Maze.
Umadhe by the time wanamaliza kutandika huyu jamaa wanamwingisha super kuonesha na evidence huyu jamaa ameumia, madhe
Na shopping.
alishaenda na shopping. So no, na si kitu inafanyikanga once.
Hiyo ni kuwa very unreasonable. Very unreasonable.
Ndo hiyo kitu by the way inafaa kustop. So many people ni the same thing venye wasee wana end up jela Na si wao wamefanya hiyo makosa.
Maze watu kadhaa sana kesi zao ziko inda.
Hii tabia kurush vitu I guess iko kwa Kenyans wengi including makarao, watu wenye wako huko juu.
Maze hata wewe ukisikia tu hivi ushaingia, ushakunja mkono.
Makarao wanakuanga like huyu ndo suspect, ikuwe hivyo. Usipo provide ati wewe suspect unaambiwa provide, unaambiwa provide evidence ama uprovide mtu mwenye unafikiria alifanya hivi, na sincerely haujui hiyo ni kazi yenyu.
Ati una evidence. Ati hiyo ni kazi yenu, hiyo ni kazi yenu kama makarao.
Ndio maana unaonanga watu wengi wanaenda up kukuwa jailed for wakiwa innocent. So unaona huyo jamaa manze aliend up kuumia, amerudi kwa familia pale via na do, ako na maumivu manze.
Hiyo wanaitwaje?
Watu wa boda.
Watu wa boda hapo wangefaa mcompensate. Hiyo street yote yenye ilikuwa hapo.
Wangefaa wanamcompensate to be honest. But unajua before askari afike wameshajitoa moja moja, hawatakangi hata kukuwa involved hapo hivyo.
Juu sasa kumwacha aende.
But ni so wrong to be honest. So pale hivi kuna jamaa fulani alikuwa anafanya kwa embassy. I guess ilikuwa the embassy ya wapi? Acha tuisome. Hesbon Imbwaka, a chief gardener at the German, ilikuwa German embassy in Kenya, received multiple chickens as a retirement gift after 34 years in the role. So apparently hii chickens yenye alipokea ilikuwanga choice yake. Yeye alikuwa amepewa package ingine, for so many people wanaweza sema ilikuwa a better package, but yeye akaamua ni aje, hii naye inakaa deal safi.
Yeah, akasema mnipatie maingo homa.
So ilikuwa on Friday, August 29th, German ambassador to Kenya Sebastian Groth revealed on social media that the gardener had chosen chickens in order to start a poultry business after retirement. So ukisikia hadi hapo hivyo unaweza dhani, hey man, hiyo ilikuwa good idea manze.
Unaweza sema guy, huyu jamaa alimess. Juu kama unasema kulikuwa na alternative.
Kulikuwa na sahi ukisoma hiyo statement hadi hapo hivyo, inakaa huyu jamaa alimake decision wise kabisa, lakini acha tuendelee tuone. This was despite Groth previously suggesting that he will receive over 50 cars. Yeah, huyu jamaa alikuwa anafaa ku receive over 50 cars. Haijaishia hapo hivyo. So in hey guys,
In addition kiasi, in addition to that, hizo chicken sub oh good.
no, ilikuwanga alternative. Ndio maana anasema ukisoma hiyo statement until hapo mahali anasema.
What?
So mi naweza kuwa interested sana kujua hii chicken ilikuwa worth how much ndio aseme mi nita exchange na hizi magari zote, na haikuwa magari tu.
Wow.
So Groth akasema, hey guys, I noticed that you followed the retirement of our chief gardener Hesbon with big interest. Today was his very last day. Wanted to hand him over the 68 German machines. He opted for some chicken instead to start off a poultry farm. That is the real Luhya spirit. Groth hapo hivyo akasema. Do you think hiyo ni most of the people hapo hivyo kwa comment section walisema Waluhya wasijaribu kuingishwa kwa hiyo conversation. Most people waliterm as stupidity. We kwa hadi hapo hivyo una ukisikia story wewe ungechoose nini? Acha nikuulize hivyo.
Hiyo kitu ni hard maze. Juu maze ukiamua unipatie 68 cars zote nazipeleka wapi?
Usisahau uko na option ya kuisell, ziko under your name. Usisahau uko na option za kuisell. As tricky as inakaa, iko na at least iko na a way out kusema ukweli. So the story of Imbakwa gained significant traction on social media after Groth initially disclosed on August 1st that the long-serving employee was retiring. This sparked queries from Kenyans about what Imbaka would receive as a retirement gift. So unajua Kenyans pale wanakuanga concerned sana, wanakuanga wanapendanga kushikana. So venye waliona hii story, msee amefanya in a German embassy for 34 years, na unajua embassy sio place anybody Ana access.
34 years ni noma.
Na 34 years kuwork in one place Iko very outstanding.
Maze. Hati wewe unaamka tu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
Every day. Hiyo ni mtoto amezaliwa, amemaliza shule, akaenda university, akaoa hata.
Akaoa. Hata akakuwa na mtoto mmoja.
Ni ukweli, 34 years is a long time. So today we bid farewell to Bwana Hesbon Imbwaka, who retires after 34 years of excellent service to the German embassy in Nairobi. Goodbye, and we will not and we will meet soon, Hesbon, he stated in that post. Hiyo ni Growth. In the announcement, Growth had posted a picture of him and Imbwaka holding a certificate. So hii ndio hii story Growth akaweza kusema alikuwa amepiga picha hapo, amepost picha naye akimjenga pale certificate, but Kenyans walikuwa like, hey, huyu jamaa amefanya kazi hapa hivi 34 years, mnataka tu kumpea certificate. Na hiyo ni kitu ikanigonga sana because most Kenyans pale high school tunaingilianga drama, music. For example, mi nilikuanga music, pia wewe ulikuwa music, na most of the time unatokanga na certificate yako pale safi. But in real sense kweli hii certificate unaweza ushai present mahali?
Sijawahi hata ikuwa sifiligi inakuwaga na uzito hivo ati nipeleke nilikuwa music, so mnaweza nichagua, naweza panga mikakati hapa.
Ainanga hiyo ni ukweli. Naweza kuwa naimbia watu kwa hiyo ofisi, yaani nikiamua naweza kuwa nawapigia ma folk song hapa.
Nitarumbeta tu magita, piano,
Yaani mkinialika hii ofisi itakuwa inaimba matarumbeta daily.
mahaze mziki.
Sidhani kuna mahali watu present hiyo certificate. Hata wewe kama artist hakuna mahali penye ushaisimama, huwezi simama hivi YouTube unaambia wasee ni aje, mi naye nilikuwa drama, mkinisupport nilifikisha shule yetu nationals,
Ati si mnaona sat.
mkinisupport Grammys tutapata. Yeah, so Kenyans wakakuwa concerned pale, huyu jamaa ako 34, certificate mnampea ya nini? To be ako as in ana retire, so obvious ako way older.
Ame
Huyu ni jamaa anaenda retirement, certificate mnampea ya nini? Ndio ikaendelea pale. Interested Kenyans had questioned the diplomat on whether Imbwaka was only going to receive a certificate as a reward for his service. This resulted in a response from Growth, who perhaps in a light note revealed that Imbwaka will receive one Mercedes-Benz and one BMW vehicle for every year of service in the embassy. The two models are high-end vehicles and mostly reserved as a luxury of the rich. So alikuwa amesema, is the certificate the only thing you have farewelled him with? Yeah, au ni Kenyans. So na Growth pale akarespond, he will get one Mercedes and one BMW for every year in service. So sijui hiyo statement kama ina insinuate that atapewa gari for every year that aliserve, ama ndio maana ina result to hii 50 years ama ni ngapi hizi 50 cars.
Yeah. Si ni 34 years. So hiyo ni 68 cars.
Yeah. So Imbwaka's case had a special touch, largely due to his extended period of service to the embassy dating back to the early 1990s. By the mtu amefanya 34 years si miaka kidogo. So
Huyu jamaa ni mzae.
venye umesikia hiyo story yote, wewe given a poultry farm, hii swali lakini ni ngumu kwako nikikuuliza, sababu unajua wewe si jamaa wa ocha ati.
Mi si farmer. Lakini hizo madinga ni nyingi.
Hata mimi naona afadhali kuchukua hizo magari because hata kama wanasemanga gari ikitoka car yard inapungukanga price, but hii si kitu yenye alikuanga nayo, to be honest.
Wow. Ukweli, lakini unajua wanaweza kuwa wanampea hivyo na jamaa hata pengine wameona tu jamaa ni mzae. Health yake pia huko ina deteriorate.
But ukiangalia tena in another perspective, kuna kwaga na hii kitu ya kureward watu, mi naweza sema is it too late ama
Na feel hivyo juu hii kitu angempe in his prime, jamaa angekataa. Jamaa angekuwa na flex mbaya, waseme tu ni aje in the fifth year ama in the 10th year tunataka kupe gari nne ama tano.
Ingemsaidia sana, to be honest.
Sasa wewe Ujue.
Hata niko sure huu jamaa alikuwa anakuja job kila siku na mat. To be honest, ukiangalia tu alikuwa
Ukiona jamaa pendi luxury ni jamaa tu.
Inamaanisha sio kitu ame experience sana. Yeye amechukua kitu yenye anaona hii inaweza manage. But mi hata but kwa kaya zenye umepita go, ushaiona more than 60 cars, to be honest.
Kweli.
Huu ni jamaa hata angeamua kuanzisha kaya
Kaya, yani angekuwa madoa jamaa.
angeanzisha, to be honest. Mi naona
Juu gari 68 ni crazy.
hizo ni gari nyingi sana, to be honest.
Gari zikienda kwa kayad most yenye nimeona nikiwa Kiambu, kayad moja inaweza kuwa na dinga kama
Labda hapa Scania ndio zinakuwaga na manini hapa Mombasa Road.
hizo. Hii ni Kiambu yenye nimeona most nje zinachezeaga kama mbao, ndani sasa inachezea 15 hivi, 20 hivi.
Haizi kuangi nyingi hivyo. Mi naweza sema alifumble, to be honest. Na hata ndio nikakuwa concerned maze.
Alikuwa na family?
Yeah, I guess alikuwa na family.
Na mbona sasa alifanya hivyo kama alikuwa na familia
Kuna picha hapo hivyo hata inaonekana papo hivyo, ndio hii akipose na I guess huo ni wife yake na Growth sasa hapo hivyo, na amefurahi sana, amepewa sample ya package yake yenye amechoose.
na growth? Ui.
So ndio nasema I guess watu wana appreciate as human beings.
Unasema amepewa sample.
Amepewa sample aone, asijaribu kuona ni kama ni jokes.
Growth is very serious.
Growth ako very serious na growth ya huyu jamaa after retirement.
Manze.
So ndio nilikuwa nasema I guess as human beings watu tuna appreciate watu wengine too late. Juu jamaa kama wako na capability ya kumpea these many cars, do you think wanaweza kosa kavits pale kakumpea sukumange?
Pole pole tu.
But let's hope hata maybe walikuwa wamemjengea kakeja kapoa home.
Ama pia nini, anaweza kuwa amepewa, anaweza kuwa amekuwa awarded na nini na cash, ama hiyo haikuwa
Haikuwa mentioned, but unaweza pata lazima kuna pia ka retirement benefit anakula pale. So unajua ni German embassy, so kunaweza
inafaa inakuwa nono. Basi kama alikata dinga inamaanisha pia do ni kitu pia iliingia ikiwa nono.
ni uko. Lazima hapo hivyo ili walicheza kitu. Kuna ka retirement benefit pia najua lazima alipata. So kuna video ingine ilinichekesha sana. Nilikuwa napitia pale Nairobi Gossip kwa stories nikapatana na hii video. Yeah.
Unaona huyo mtu? Huyo mwanaume mwenye amekaa hapo? Huyu ni bwana wa wenyewe. Huyu ni bwana mtu. Unaona venye anaangalia? Huyu ni mtu mwenye ameoa na ako na watoto watatu na ako na bibi ambaye ni Mama Angel ambaye ni mimi. Huyu ni bwana ya mtu huyu.
Hata ile mzee anachapa.
Asijaribu kujifanya kijana.
Hata yako ameamini, anakaribia kamera ulize huyu bwana wenyewe ako wapi?
Ndio maana nashinda nikiwaambia hapo ma side chick. Mkae kila mtu atafute bwana yake. Huyu ni bwana ya mtu. Unaona venye anakaa?
Unataka kuangalia huyu bwana wenyewe niko wapi?
Hata venye amekaa hiyo style yenye amekaa hiyo inamaanisha ameoa.
Akajipata ni
Na ako na watoto watatu, amedumu kwa ndoa more than 10 years.
anasema kumbe ni mimi manze.
Huyu ni bwana ya mtu.
Yeah.
Sio maneno ya kusema oh sijui ati bwana ni wako akiwa kwa nyumba, ati akitoka nje ni wa wenyewe. Huyu hata akitoka nje ni wa wenyewe. Unaona hiyo kichwa yake? Ona. Ona. Acha mimi niwaonyeshe sasa vizuri. Huyu ni bwana ya mtu huyu, unaona? Ona. Toka hapa, nyamaza, hutaki watu wajue umeoa. Huyu ni bwana ya mtu. Unaona?
Ai.
Huyu ako na bibi, bibi mwenyewe ndio huyu hapa. Mimi hapa, eh? Mama Angel. Eh? Mimi ndo Mama Angel. Huyu ni bwana ya mtu na ako na watoto. Asijaribu kudanganya mtu ati aje. Unaona sura?
Amekula kichwa yake imekula stray hapo.
Wow.
So anashangaa ni nini Mama Angel?
Jamaa ako surprise ni nini?
Ni nini Mama Angel?
Nini unaendeleza maze?
So ndio likasema ndio ifike hapa hivi uja huyu madam alichukua video akarekod. Juu unaona mzee alikuwa mboka pale kidogo kidogo.
Wow. Mboka kabisa.
So ni ile ushasikia ladies wanaitangwa investigative officers. Wewe umelala pale hivi unaanza kusikia unajua kimeumana.
Sasa hapo hata hutaki kugeuka.
Utaka hata kugeuka unajikwamisha hapo hivyo.
Hapo.
Unajikwamisha kabisa. Na ndio wazee wetu walikuwa wanatuambia Tukigrow up tutakuja kuelewa wanawake kabisa, because most of the time ulikuwa unaona madhe pale kijana anapiga kelele, but mzae yako calm kabisa, jua amemzoea.
Ai. Ametulia tu. Very calm.
So Baba Angel hapo hivyo inakaa si mara ya kwanza ameshikwa pale.
Ukweli we.
Ndio bibi yake akasema leo ndio leo.
Leo nake lazima ujue Mama Angel ni nani.
Juu Baba Angel ako pale anajaribu kujificha.
Anasema, "Hey, akili anachapa.
Ay, lakini mazee
Hapana.
hapana.
No. Sasa hizi ni nini?" Anaambia nyamaza.
Nyamaza, sijaribu. Baba Angel inabidi anyamaze manze pale inakaa Baba Angel hajashikwa on the wrong mara moja.
Si umeshikwa.
Yes.
Hii jamaa amekuwa kiusi chini ya maji.
Inakaa Baba Angel pale kwa DM za Facebook ametembea sana pale, anasumbua sana.
Ah, Baba Angel anasumbua kitu iko. Hello, I'm from Kahawa Wendani.
Niko na best yangu fulani.
Eh.
Buda yake ni pasi. Na time fulani madha yake anapitia pitia pale messages. Akapata maze pasi wana slide kwa DM za wasupa.
Wa wa
So pale mzae akakuwa confronted pale. Mzae akakuwa confronted akasema, Can't I appreciate the work of God?"
wa wa eh.
So hiyo ndio ilikuwa excuse ya mzae, but ati can't I appreciate The Good Work of the Lord?
Maze. Acha na appreciate.
So Baba Angel manze, kama unajua wewe ndio umekuwa ukisumbua Baba Angel, lakini Baba Angel inakaa amekuwa akiconfess venye ako single, venye wanawake wamemsumbua.
Mama Angel. Very. Kwanza ukiona venye ako serious hapo.
Inakaa Baba Angel ndio ifike hapo kwa kulikuwa na kitu.
Ah. Yaani Mama Angel amesema mkiona hiyo kichwa mahali.
Unajua hii kichwa ni ya Baba Angel.
Na mimi ndio Mama Angel hapa. Eh.
Yeah, so ili video ilinifurahisha sana manze.
Eh.
Yeah, so imekuwa episode poa sana manze, tunashukuru sana manze kutu keep company hapo hivyo mtaani, ama ni aje bro?
Ah. Manze. Manze mkuwe na wiki poa yenye fanaka manze, baraka tele.
Kweli manze.
Eh.
Shukran sana manze, until next time.
Peace out.
Kweli.
Yeah, this not your typical podcast. Story tumejaza kama doba. First off go kando JohBarg na tuko ready ku take you over. Vitu zinafanyika masana dakika. Literally ni time tunaitisha. Convince naona vibe inajipa. Ni mimi na we so turoroe kabisa. RawRoa.